Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu na kwa ajili ya muda huu tena tunakwenda kusikiliza neno la uzima kwa kifupi tu, ambao tutakuwa tunakuletea dakika 5 kwa kila wiki kwa ajili ya neno la uzima, neno la neema. Na kwa wiki hii sasa, bila kupoteza muda, tuanze sisi wa huduma ya Lifepath Ministries, tuanze kwa ujumbe wa leo. Ujumbe wa leo una kichwa cha habari kinachosema habari njema. Tunajua tuko katika majira ya mwezi Disemba ambapo tunakumbuka kuzaliwa kwake Yesu Kristo na sherehe za Christmas, lakini tunataka kujifunza kidogo juu ya habari njema. Tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha Luka, Luka sura ya 4 kuanzia mstari wa 16 hadi wa 19, na nitaisoma kwa kifupi. Luka sura ya 4 mstari wa 16 hadi wa 19. Biblia inasema hivi: Yesu huyo akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kipindi cha mwezi wa 12 ambacho tumesikia habari nyingi. Tumekuwa Januari mpaka Novemba, lakini tumesikia habari mchanganyiko nyingi, njema na mbaya, lakini mbaya zimekuwa nyingi. Na tunapokaribia mwisho wa mwaka huwa kunakuwa na habari mbaya nyingi zaidi, habari za misiba, habari za ajali, matukio mbalimbali, mafuriko, gharika, habari za vita. Kama mnavyojua, kumekuwa na vita vya Ukraine na sasa hivi kuna vita vingine kule Israeli na Hamas au Gaza, na tunaona kuna vita, kuna matukio, kuna magonjwa. Kila ukiangalia habari kwenye TV unaona habari mbaya kuliko habari njema. Sasa katika maandiko tuliyosoma, kwa sababu tunaangalia kuzaliwa kwa Yesu, kitu cha kwanza tunachosema Yesu anachozungumza cha kwanza, anasema analeta habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na amerudi katika mji ambao alizaliwa, anasema nimekuletea habari njema. Umesikia habari mbaya nyingi, lakini ninakuletea habari njema za kuwahubiri maskini habari njema. Maskini katika context hii ni wahitaji. Kwa hiyo wahitaji wanaohitaji, na wewe ni muhitaji, mimi ni muhitaji, sisi ni wahitaji. Ameleta habari njema za uzima wetu. Katika mahitaji yetu mbalimbali tulionayo ametuletea habari njema. Kama ni kipofu kuona, kama ni mfungwa ufunguliwe, kama ni mgonjwa upone, kama ni mtu mwenye madeni ufunguliwe kwenye madeni, kama ni mtu aliyefungwa na nguvu za giza za aina mbalimbali, addictions za aina mbalimbali, ndiyo muda wa kufunguliwa, kwa sababu Yesu amekuleta habari njema. Na tamko ambalo nataka wewe ulifanye pamoja na mimi leo ni tamko la imani linalosema, nakataa habari mbaya, nafungulia habari njema katika jina la Yesu. Mwezi huu habari zangu zikapate kuwa njema kuanzia sasa. Ninakataa habari za ajali, ninakataa habari za mauti, ninakataa misiba, ninakubali mafanikio katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu akubariki. Amen.